Siku ya tarehe 14 kuamkia tarehe 15 katika maeneo ya fukwe za Mbweni tulibaini uwepo wa kundi la vijana ambao walikuwa wamejificha katika mikoko, ambapo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilipata taarifa na kufuatilia swala hilo, ambapo waliwakamata hao vijana na baada ya kufanya mahojiano ilibainika kwamba hawa ni wahamiaji haramu. Katika kundi hilo, baada ya mahojiano imebainika kwamba 30 wanatoka nchi ya Ethiopia na 6 wanatoka nchi ya Somalia. Taratibu za kuingia katika nchi yetu zinafahamika, lakini tunaona sasa wimbi la vijana ambao ni vijana wenye nguvu kabisa wanaoweza kusaidia uzalishaji katika nchi zao na hata wakaja katika nchi zetu kwa kufuata taratibu, wanakuja kama wahamiaji haramu. Mkoa wa Dar es Salaam, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Dar es Salaam viko imara kabisa. Tunatoa rai, hatutaki hali hii iendelee. Na bahati mbaya watu hawa wanasaidia na raia wa nchi zetu. Raia hawa ni wakazi wenzetu, tunakaa nao katika mitaa yetu, tunaishi nao katika miji yetu, katika majumba yetu. Lakini na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaona kwamba ni sawa tu, kwamba hilo ni swala la watu fulani, si haki wala si sawa. Tunapoachia wahamiaji haramu wanaingia katika nchi yetu, tunapata wageni wanaoingia bila kufuata taratibu, tunahatarisha usalama wa nchi yetu, kwa sababu hatujui wameingia na kitu gani au dhamira yao ni ipi. Na wale raia wakazi wetu wenzetu ambao wanashiriki kwa tamaa zao na ulafi wao na ufisadi kwa kupata fedha kidogo kushirikiana kuwaingiza hawa wahamiaji haramu katika nchi yetu, katika mkoa wetu, ni wahaini, ni wasaliti. Unapokuwa msaliti ni muhaini, kwa sababu unahatarisha hali ya amani na utulivu wa mkoa na nchi yetu kwa ujumla wake. Sisi tunatoa kauli, tuko vizuri, hatutaki tabia hii iendelee. Yoyote ambaye atabainika kushiriki katika vitendo vya kuwaingiza au kuwahifadhi wahamiaji haramu, tutamchukulia hatua kali sana.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage.